Wazazi wengi tumekutana nao wanakimbia na watoto, wameshaondoka na watoto wao hapa bila kufuata utaratibu. Mtoto ulimkabidhi kwenye mamlaka ya shule, leo umemuondoa bila kufuata utaratibu. Of course tunahisi kwamba mtu amehisi kwamba mtoto wangu kipindi kilichopita ni kifupi, leo tatizo limejirudia, akiwa mtoto wake akakimbia naye kwenda nyumbani. Utaratibu lazima tufanye registration ya watoto wetu tunaoondoa kwenye mamlaka ya shule, ili walimu wajue watoto wangapi umechukuliwa na wazazi wao. Tuna imani mtoto kimchukua kwenye mkono salama, lakini kesho na kesho kutwa ikiona mtoto wako hayuko hapa na amechukuliwa na mtu mwingine, utamuuliza nani? Umeona swali hilo inaweza kujitokeza pia katika kipindi kama hiki kigumu. Kwa hiyo tukubaliane, watoto wote wanaochukua watoto wao kwenda nyumbani wafuate utaratibu wa shule. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tuna imani na nyinyi mtatuambia mnaonaje watoto wa darasa la 4 wanaoingia mtihani na darasa la 7 mkiwachukua hapa wakati shule inaendelea itakuwa ni sahihi? Obvious mnasema hapana. Lakini tumeona kwa siku hizi mbili tatu mnaweza mkawachukua pia, lakini isizidi wiki moja. Mnalionaje nyinyi wazazi? Watoto wa mtihani wa darasa la 7 na la 4, mnalionaje hilo? Ni sawa. Kwa hiyo mmeafikiana na sisi tulivyoliona kwa busara ya kawaida. Hilo la kwanza. Wale ambao hawana mitihani sasa wa darasa la kwanza, la pili, la tatu na wale la sita, hao tumeona kwa kuwa kuna maandalizi mengine yanaweza kufanyika kwa miundombinu ya shule hapa, tumewapa ziwe wiki mbili hao wengine, ili shule hii mamlaka iweze kufanya maandalizi ya kurudisha miundombinu ambayo imepotea. Vyumba vile vitatu havijakamilika, bado vinaendelea kufanyiwa utaratibu. Chumba kingine cha darasa kimeungua, nacho lazima kifanyiwe utaratibu, si ndio? Lakini kuna watoto wetu wa mbali, hao wanakwenda wapi na wanakwenda na nani? Tumeshauriana baba askofu hapa, kuanzia leo maaskari wenye silaha watakuwa hapa masaa yote wakisaidiana na wanamgambo kuhakikisha kwamba mazingira ya shule hii sasa hatuwezi kukubali tuyache hivi hivi wakati marekebisho mengine yanaendelea kufanyika. Hilo nalo mnasemaje ndugu zangu wazazi? Ni sawa. Baba askofu ataona utaratibu gani, naye tutampa nafasi ya kuzungumza ili masuala yote haya kiusalama yaweze kulindwa, lakini tuhakikishe shule hii, management ya utawala katika shule hii lazima irekebishwe upya kusudi mwisho wa siku haya matatizo yafanye nini? Yaishe. Tukiendelea kuleana kwa mazoea, hawa tumewazoea ni rafiki zetu, lakini haiwezekani. Hakuna kitu kibaya cha kupigana vita na watu walioko ndani ya nyumba yako. Matatizo makubwa yako hapa hapa, wanaoshughulika naye hawatoki nje. Na nihakikishe kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, wale wote wanaojihusisha hili tutawakamata, tutawapeleka kwenye vyombo vya dola na kuwashtaki.